Vipi vipi watu wangu wa nguvu, mimi ni Presenter G, tuko kwenye 013 Body Kaza. Mimi ni Presenter G.
Alongside Tim Martins.
Aha, sijui siku yako imekuwa aje, sijui mambo imekuwa vipi, weekend imekuwa refu nini?
Hey, jamani, hii weekend imekuwa na mambo mengi.
Ehe. Ha, weekend nayo imekuwa refu na imekuwa na vituko mingi.
Wiki nayo niko na vituko, yaani ukipita hapo ukipenya penya kwenye mitaa unapata watu wanalia tu.
Eh?
Ah, unashindwa.
Wanalia economy, uchumi.
Uchumi tena wapeleka mbio.
Lakini tu ni mambo tutazoea tu.
Alafu unajua unashindwa sasa. Uchumi inaleta shinda, ndoa nazo zinakataa, sijui uchumi ndio unachangia ndoa zikatae.
Sawa, unajua uchumi, unajua uchumi kama unajua one thing, kama hakuna pesa, unajua kuna vitu hazitaendelea like ndoa nini, vitu mingi sana.
Mhm. So you want to mean that hizi relationships za wakati huu hii unapata zinafeel kwa sababu hakuna uchumi ndio mbaya.
So unajua like unajua siku hizi unajua hizi siku tuko like pesa ndo kila kitu.
Mhm.
Yaani like kama hakuna pesa hakuna mambo itaendelea pale, kama ni nyumbani pale relationship unapata familia zinakwama nini, unajua vitu kaa hizo eh? Mm.
Lakini mbona watu waoane wakijua haitawaka?
Ah, hatuoanangi, acha niseme hawaoanangi wao wenye wameoa, I mean wenye wameoa huwa hawaoani wakidhani ndoa itavunjika.
Eh?
Yani unaoanga mtu ukijua like mtaishi fiti, yani mtakaa life ikani iko smart. But unaona pale katikati ya ndoa ndo mambo inaanza kukua, yani mambi unajua maybe mwanaume anaweza kurudi nyumbani maybe hana pesa, maybe nini ameenda imekauka huko nje. Like unajua kama mwanamke yani utamuunderstand, hapo ndo mtatoana sasa, mtaanza kuvurugana nini sijui nini, wewe sijui umeshinda wapi sijui nini. Unaelewa?
Eh, lakini siku hizi ukiangalia katika jamii yetu, jamani, baby dad, baby mamas wamejaa.
Mhm.
Shida ni wapi kama jamii tumekosea?
Bibi mamas wamejaa na wataendelea kujaa cause why obvious ma bibi da, ma hawa yani hawa kina mama wenye watoto ambao alafu sasa wanakaa kwao lazima watanja huku cause unajua naonanga most of the time wacheni tuache kuwekelea wanaume sana.
Ati? Ehe. Mhm.
Tuache kuwekelea wanaume tuseme oh sijui wanaume ndo mnafanya mnachangia, unaelewa? Pia wanawake wanachangia wao kukua yani uko na mtoto lakini unakaa kwenu huko kwa ndoa yako unakaa kwenu.
Juzi tu nikiwa kwa pita zangu naongea na rafiki yangu mwingine hapo, ananiambia siku hizi amefikia mahali anaitwa deadbeat. Sasa swali kuu ambalo huwa najiuliza sana, nini sababu kuu ambayo itamfanya mtu afikie kiwango cha kuitwa deadbeat?
Aha, sio unajua si yeye peke yake, hata umeona mmoja wako huku nje wengi sana. By the way, ukiangalia kwa society vizuri utapata sio wanaume wengi wanasaidianga watoto wao pale. Yaani unapata yani wewe ukuwa kama bibi yako alienda, yani unamsahau wingi bibi yake, huyu bibi yako na mtoto wake.